Mstari wa 20 mpaka wa 23. Mungu awabariki sana waimbaji. Mhubiri sura ya pili mstari wa 20 mpaka wa 23. Soma vizuri kabisa taratibu. Naamini tuna maiki nzuri zinaweza zikatufaa.
Haleluya. Mhubiri sura ya pili na mstari wa 20, neno la Bwana linasema, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. 21. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? 23. Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni, naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo nayo ni ubatili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Mungu kwa ujumbe huu. Asante Mungu kwa kuwa unatujua, unatuona. Unayaona mawazo ya mioyo yetu na maisha yetu. Unaziona taabu zetu Mungu, na kukata tamaa na kuchoka kwetu. Hata leo umekuja kusema nasi ili tusikate tamaa, ili tukujue wewe Mungu na tuamini ya kwamba Mungu unaweza kutupa zaidi ya haja ya mioyo yetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmeelewa kwa nini nimesema Neema alikuwa anahubiri. Mmenielewa sasa? Maana anasema kila alichokuwa anafanya hakuona faida, aliona hasara. Ikafika wakati akakata tamaa kabisa. Sasa kuna kitu Mungu anataka tujue leo. Sitakwambia madhara ya kukata tamaa, ila nataka nikwambie usifanye nini. Wako watu humu wamekata tamaa, wamekata tamaa kabisa, na wengine wanatamani hata kuacha wokovu, na wengine hata leo kanisani hawajaja kwa sababu hawaoni faida. Wameomba, yamkini wanasema tumeomba sana, tangu tumeomba hatujaona matokeo. Nataka nikwambie Mungu wetu yuko hapa. Wa kuwashangaza watu yuko hapa. Mtenda maajabu yuko hapa. Mtenda miujiza yuko hapa. Usikate tamaa. Nilitamani nikupe mfano wa Hezekia huko Isaya. Sasa kwa sababu walipokuwepo hatukuwepo, unaweza usielewe vizuri. Acha nikupe tu mfano na ushuhuda wa kweli wa watu waliopo hapa leo, ili ukiamua kukata tamaa uwe ni wewe umeamua kukata tamaa. Lakini nataka nikwambie, usikubali kuiacha kazi yako kwa sababu hujaona faida yake. Usikubali kuacha huduma yako akaichukua mtu mwingine kwa sababu hujaona faida yake. Nisikilizeni vizuri, Bwana wa Mungu. Nilikuwa najifunza tu, niliangalia Musa wakati analima shamba lake hapa, akapanda hoho. Musa amepanda hoho zikastawi vizuri kabisa, zinapendeza, kijani kizuri. Lakini zilipoanza kutoa matunda, na matunda yake ya kwanza akaleta limbuko madhabahuni, lakini siku chache baadaye zikaanza kunyauka, zinanyauka kabisa. Na ameleta madhabahuni na tumeona ameleta limbuko. Musa hakukata tamaa. Nikaona Musa na mama yake wanapanda mahindi. Musa, unafanyaje? Anasema nimeona hizi hoho zimepata shida, nafikiri ni maji. Sasa mizizi huko imeharibika, kwa hiyo zinanyauka, hakuna namna. Nimeona nipande mahindi.
Hajakata tamaa huyu mtu. Si mnaona mahindi yalivyo leo? Kama angekata tamaa si angeacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akapanda mahindi, akakomaa kumwagilia. Tunaona mahindi yananyenyuka, yananyenyuka yakiwa mazuri kabisa. Lakini Musa anasema hapana, bado hajalizika, hakati tamaa. Watanzania wasema mtafutaji hachoki. Alishapambana kufanya kazi za kuajiliwa na nini, haoni faida, lakini hakati tamaa. Ameshalima mara nyingi. Kuna kipindi alienda kijiji gani huko, akalima bustani, lakini imefika wakati wa kuvuna, mavuno ni hafifu kabisa. Hakukata tamaa mpaka leo. Alikuja akaniaga Musa, sasa baba, mimi nimepata eneo huko kuna bonde zuri, nataka niende nikalime. Musa, ukalime? Sasa kabisa nikalime. Huyu mtu ninayemzungumzia ni msomi, ana degree yake, lakini hivi tunavyoongea anapambana, hajakata tamaa. Haijalishi alima nyanya hazikuleta matokeo mazuri, haijalishi alifanya nini hakuona matokeo, lakini hajakata tamaa. Na mimi nikawa kama mhubiri nikatafakari, jamani, huyu mama mnamuita mwekundu, alipokuja hapa na mumeo, watu hawa wamekuja wakanieleza, baba, tumepita kwenye changamoto, sasa tumepita kwa waganga wengi hatujaona matokeo. Tumekutana na dada mmoja akatushauri, anasema twendeni kanisani. Wamekuja kanisani wakiwa na imani kabisa. Nakumbuka wakati huo mama huyu alikuwa na saluni hapo jirani, alikuwa na saluni yake. Baba, naomba nisaidie ukaombee saluni yangu. Sawa, nimeomba, matokeo hakuna. Na ndio tuseme alikuwa mshirika mpya, mpya, yaani ameaminishwa kwamba Mungu yuko hapa na shida zako zitaishi. Alafu amefika, shida ni kama zinaongezeka. Walikuwa wanakuja wakati mwingine mchana, jua kali, muda ninaowaambia saizi nipo, wanakuja. Hawakuwa na usafiri, wanatembea kwa mguu. Siku moja nikasema nataka niwapeleke. Lengo ni nini? Nijue hawa watu wanatembea umbali gani. Niliwaambia mimi ni mtafiti. Tukaenda, baba, hapa tumekaribia tushushe. Hapana, twendeni tu, gari linafika mnapofika, twendeni. Tukaenda, nikaona umbali wanakotoka hawa watu, wanatembea kwa mguu, wanakuja, tunaomba, wanaamini Mungu atafanya kesho. Kesho inafika, Mungu afanye. Mbaya kuliko zote, kilichoniumiza moyo, machozi akanitoka. Napata habari mama huyu alikuwa anafanya biashara, anauza nguo. Wakati mwingine anaenda mnadani, anakosa wateja. Nguo za bei kubwa analazimika kuuza bei ndogo kabisa. Na mteja wake mmoja ndiye ananiambia mimi, huyu mama ana nguo nzuri kweli. Lakini siku moja nikanunua nguo bei ndogo na mimi nikapata faida kubwa. Yaani mwenye nguo anapata faida ndogo, yule aliyeenda kununua pale ndiye anayepata faida kubwa. Nikiwa nazungumza nao bila kuambia nilichosikia, na wao wananiambia kitu kile kile. Sasa tunaomba, wanaenda wanakuja hivi, hawakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kama wangekata tamaa leo wasingekuwa hapa. Leo wasingekuwa hivyo walivyo. Hawa watu walimwamini Mungu. Sasa mwandishi wa hiki kitabu anasema hivi, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Ninaamini hakuna mtu asiyejishughulisha. Kila mtu ana kazi anafanya. Kila mmoja. Watumishi wa Mungu katika kuifanya kazi hiyo ya Mungu, kuna wengine wamekata tamaa. Nilikuwa naongea na baba mchungaji hapa, ananiambia kuna mchungaji alikata tamaa akaamua kuuza jengo.
Kauza na vyombo. Mchungaji amekata tamaa. Lakini mimi nilienda nikakutana na huyo mchungaji, tunazungumza naye, wala sikumuuliza, mwenyewe tu akaniambia, kwa sababu alikuwa anauza speaker na power mixer hiyo hapo. Anasema nimefanya kazi ya Mungu, imefika wakati nimekata tamaa, nimechoka, kaamua kuchukua vyombo kaweka ndani. Mwisho wa siku kaamua tu bora aviuze, na eneo lile alilokuwa ameweka hema ya Bwana kaamua kuuza. Huyo afadhali. Wiki chache zimepita, kuna mchungaji Bukoba aliuawa kwa kuchomwa kisu akiwa anatoa huduma. Yaani mtu aliyekwenda kuombewa akamchoma kisu, akakata tumbo, akafa. Alitokea Isaka hapo mbele kidogo, kijiji gani sijui, alikuwa hapo. Yule mchungaji amepiga kazi pale, akachoka, akaamua kuuza. Ameuza pale jengo, sijui kama aliuza na waumini, sijui. Akaondoka akaenda Bukoba, kaanza kuchapa kazi tena upya kule. Ndio yakamkuta yaliyomkuta, madhara ya kukata tamaa. Sasa mwandishi hapa anasema haya yote ni nini? Ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 21 anasema, maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kwa sehemu yake, kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili. Yaani mimi mchungaji Peter, Mungu amenipa kazi hii, akaweka huduma ya upatanisho ndani yangu, nifanye kazi ya kuwapatanisha watu na yeye Mungu. Sasa ninapita katika changamoto, katika ziki, niamue kuiacha huduma hii, niamue kuacha kazi hii, si atakuja mtu mwingine? Si atasimama katika zamu ile? Si atafanya kazi ambayo ningefanya mimi? Ni sawa? Hayo nayo mwandishi anasema akaona ni ubatili. Ni ubatili. Unaacha kazi ambayo Mungu ametaka ufanye kwa sababu pengine ya ugumu wa maisha, kwa sababu pengine ya changamoto za ndoa, kwa sababu yoyote ile, unaamua kuacha kazi ambayo Mungu ametaka ufanye chini ya jua hili. Pengine Mungu amekupa kazi ya kuombea watumishi. Kuna watu wamebeba mzigo huu. Mungu amekuamini wewe uombee watumishi wa Mungu. Unaona mambo yamekuwa magumu, unaamua kuacha, hutaki kuomba tena. Kwa nini? Kwa sababu mama mmoja akaniambia safari moja, baba, mimi nasikia wito, nataka kuchunga. We mchungaji, kabisa, umesikia wito, sawa, acha tumuombe Mungu. Siku si nyingi ikatokea nafasi. Mchungaji mmoja sasa, baba, mimi nimesikia niende sehemu fulani, kwa hiyo eneo hili naomba tafuta mchungaji umlete hapa. Sawa, na mtu aliomba kazi, nikamfuata, mama, nafasi sasa ipo, twende ukachunge. Akaniambia mwambie Mungu anipe mume kwanza. Si ni wewe ulisema unataka kuchunga? Si ni wewe ulisema una wito? Huyo naye akanishangaza. Nikiwa Kaliua huko vijijini, nimeenda huko nafanya kazi mwenyewe kwa mikono yangu, nakata miti, najenga hema. Nikakutana na mchungaji mmoja, na yeye akaniambia, baba, mimi nina mzigo kabisa, nasikia niende sehemu fulani nikachunge. Kanisa alilokuwa nachunga mwanzo limesambaratika. Imefika wakati amekata tamaa, amechoka, kaanza kufanya biashara, lakini bado ule wito unamsumbua. Sasa ananiambia, baba, mimi naomba, nataka mimi nikafanye kazi ya Mungu tena, nina wito kabisa. Sawa, kafanye, lakini sasa ili nifanye kazi ya Mungu vizuri, unipe mke. Sasa Mungu, ili nalo nijaribu. Nikamwambia, wewe mzee, umeona mimi natembea na wanawake hapa, mimi mbona sina wanawake? Sasa nakupa mke, namtoa wapi? Si unaona ni hatari.
Kwa anaweka tena kigezo, hataki kufanya kazi ya Mungu bila mke. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi hakuishia hapo. Mstari wa 23 anasema, kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni, naam hata usiku moyoni mwake hamna raha. Haijalishi kauli mbiu ya mwaka 2025 ni mwaka wa raha, kuna watu hawana raha mioyoni hapo, na hao leo tunashughulika nao. Hawana raha. Wewe unapata raha, kuna mtu hajawahi kupata raha wala hafikirii kupata raha. Akilala usiku ni maumivu ya moyo. Usikate tamaa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha maana kuliko vyote, usiache kazi ambayo Mungu ametaka ufanye. Kama ni mkulima, lima tena kwa bidii. Wakati unaona unalima mazao yanakufa, uwe kama Musa au zaidi ya Musa. Ukiona hoho zimekufa, panda mahindi. Mahindi yamekufa, panda maboga. Kabla maboga hayajapamba utauza msusa. Lakini Mungu ametaka uimbe, usiache kuimba, usikate tamaa, kwa sababu Mungu hajakupa haja ya moyo wako. Unasema unakuwa kama mwaya na viacha na vitokamo. Ukiviacha wewe kama Waha wa Kasulu au ukavitokamo kama Wahaya wa Bukoba, nataka nikwambie, atakuja Msukuma, atakaa kwenye nafasi yako, atafanya kazi na atazipata zile baraka. Kwa nini ukate tamaa? Yako mambo mengi yanayovunja moyo na kumfanya mtu akate tamaa. Nini Mungu anataka ufanye? Watanzania wanasema siku zote bidii huvuta bahati, lakini Biblia yenu inasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Waswahili wanasema mvumilivu hula nini? Uvumilivu si ni tunda la Roho? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unachoka? Kwa nini? Hata kama umechoka kiasi gani, nataka nikwambie pambana. Nikiwa Burundi kwa macho yangu naona watu wamefanyishwa interview. Interview yao ilikuwa nyepesi kabisa. Wanataka watu wa kwenda jeshini. Walikuwa wanataka vijana 200 kama sijasahau wa kwenda jeshini. Sasa interview yao nyepesi kabisa, ni mbio tu, mbio. Wakawapakia kwenye magari, wakawapeleka kilomita za kutosha. Nilikuwa najua eneo lile, wakawashusha pale pale, tayari kipenga kinapigwa, mnaanza mchaka mchaka, hakuna tatizo, ni mbali, mchaka mchaka. Kwa hiyo atakayeanza kufika wa kwanza mpaka yule wa 200, hao ndio wameenda hivyo, hakuna kingine. Kwa hiyo wakaanza kutroti, aliyeanza unakuta wa kwanza atakuwa wa mwisho. Waimbaji wa kwaya Moravia niliwahi kusikia wanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho kwa sababu miaka haiyokoi. Wa mwisho atakuwa wa kwanza. Haya yanategemea na imani. Sasa wamekimbia wale watu. Kwa macho yangu niko hivi pale ambapo makamisa wamekaa hapa hapa, wanafika mtu wa kwanza, wa pili. Kwa macho yangu nikamuona kijana mmoja amefika akiwa amekaribia pale, akaanguka, nguvu zimeisha, amechoka, amechoka kabisa, na amekaribia pale. Watu walikuwa wanamshangilia, ameanguka. Afanye nini? Nikajifunza pale. Yule bwana akaanza kutambaa, anatambaa, anatambaa mpaka akafika kwenye ule mstari, akachukuliwa pale, anapelekwa hospitali, lakini tayari amekwenda. Tayari. Wako watu walikuja nyuma wanakimbia kabisa, wamefika wako sawa sawa, lakini wamechelewa. Huyu aliwahi, lakini amechoka, lakini hakukata tamaa, akaamini hata kwa kutambaa afike kwenye mstari.
Tamaa. Ebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.